Yes, bwana mambo vipi popote pale ulipo, hii ni channel yako ya Mfalme wa Soka na kama kawaida yako nakuletea taarifa kadha wa kadha, lakini leo nakuletea taarifa kuhusiana na michuano ya CECAFA Kagame ambayo inaenda kushika kasi kuanzia tarehe 24 mwezi huu Julai hadi Agasti 7 mwaka 2026. Na nikwambie tu leo draw imechezeshwa pale Kigali, Rwanda, na miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo kuchezesha draw hiyo ni pamoja na nyota wa zamani wa klabu ya Young Africans Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima, baba mzazi mwamba kabisa huyo, ambaye yeye leo ndo alisimamia hiyo draw na ni draw mahususi kabisa kuelekea hii michuano ya CECAFA Kagame ambapo
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Mabingwa watetezi ni Singida Black Stars ambao wao wamefanikiwa kutoa ubingwa huo mwaka huu hapa, na michuano hii ni rasmi kabisa kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao msimu uliopita hawakushiriki michuano hii, awamu hii wanashiriki michuano hii. Na kwa upande wa Tanzania Bara, Simba wao wanawakilishwa ni Simba wanawakilisha nchi pamoja na Singida Black Stars, lakini KVZ kutokea visiwani Unguja kunako marashi ya kandanda. Kwa hiyo vilabu vya Yanga, Azam havijathibitishwa na vilabu hivyo havijataka kabisa kuingia moja kwa moja kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo Simba wamechukua fursa hiyo, wakaona ni mwanzo mzuri kwa ajili ya pre-season yao, na ni kwa sababu tunafahamu Simba Sports Club msimu huu ratiba ni ngumu, sio kwao, ratiba ni ngumu kwa vilabu vyote, lakini ni ngumu Simba pengine kwenda kufanya pre-season kwa ajili ya msimu huu kwa sababu ya namna ambavyo ratiba zimebebana. Kumbuka wachezaji walipewa mapumziko ya siku 19 na hapo hapo wekundu wa Msimbazi Simba wataendelea na usajili. Kumbuka jana shirikisho la kabumbu Tanzania kupitia rais wake Wallace Karia alitangaza rasmi pazia la dirisha la ligi kuu litafunguliwa tarehe 12 mwezi Agosti, ambapo ndio itakuwa ni mchezo wa dabi ya Kariakoo, ngao ya jamii kati ya Simba na Yanga. Sasa imagine leo ni tarehe 10 Julai, zimebaki siku kama 33 35 fulani hivi kuelekea pazia la ligi kufunguliwa, kwa maana mchezo wa dabi kwenye ngao ya jamii. Sasa hapo hakutakuwa na muda wa pre-season kabisa. Sasa Simba wamecheza kama Pele, wameona hiyo ni fursa. Wengine Azam na Yanga wao wanaendelea kufanya usajili. Sasa wakati wao wanafanya usajili, Simba anaenda kujiimarisha sawa sawa, kwa sababu unafahamu wanaendelea na usajili, baadhi ya maeneo wanaboresha, lakini asilimia 99 wachezaji walionao hawabadiliki, wachezaji wao ni wale wale. Wataondoka wachezaji ambao watakatwa kama kina Jonathan Sowah, kina Mohamed Bajaber, kina Alassane Maodo Kante, lakini pia mtu kama Nabi Kamara, lakini pia na Musa Pimpin Kamara na Jonathan Sowah kama nimeshamtaja hapo. Kwa ni kama wachezaji watano kama sio sita hivi ambao wataondoka pale na the rest watabaki kwenye kikosi, na hayo maingizo ndio atatafutiwa watu. Sasa utaona hapo namna ambavyo mambo yanakwenda. Sasa Simba wanatumia hii kama pre-season yao kwa ajili ya kuimarisha kikosi chao kuelekea ligi. Wanaenda kucheza na Yanga tarehe 12, lakini wakitoka hapo tarehe 14 ni ligi ya kandanda Tanzania Bara rasmi inaanza kutimua vumbi. Sasa ratiba imebana, hawataweza kwenda kujiandaa na pre-season zaidi, hiyo ndio itakuwa pre-season yao. Sasa wamepangwa leo Simba Sports Club kwenye kundi B ambako yuko Simba mwenyewe, Simba Sports Club, lakini pia yuko Singida Black Stars, pia yuko Jamus ya South Sudan, Sudani Kusini. Jamus hao ni mabingwa wa msimu 2025 wa ligi ya pale Sudan, mabingwa hao na lakini pia wamepangwa na Mogadishu City FC, Ya pale Somalia. Kwa hiyo utaona namna ambavyo mnyama kwenye kundi lao jinsi ambavyo lipo, na ukiangalia kundi la Simba kwa haraka haraka utabaini kwamba kundi lao hilo Simba yeye ndo giant mwenye uwezo mkubwa, alafu anafuata Singida Black Stars ambaye anaonekana naye ni bora, na wanakutana tena kwenye kundi hilo, lakini kuna Jamus, lakini pia kuna Mogadishu FC, Mogadishu City FC. Ni kundi ambalo kwa Simba kwangu namuona ndo giant na namuona Simba anatoboa kwenye hilo kundi na pengine akaanza hata na ubingwa wenyewe, kwa sababu kikosi cha kuchukua ubingwa pia Simba anacho. Hii michuano ina faida nyingi sana kwa Simba. Kwanza, unapocheza na hizi timu ni timu ambazo zinaenda kuwapa intensity, zinaenda kuwapa momentum. Kama ni kocha anaenda kuinject mifumo yake, kama ni wachezaji wapya wanaanza kwenda kuadopt haraka haraka partnership zile za uwanjani na namna ambavyo ile rhythm inavyotengenezwa pamoja na zile chemistry na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata wachezaji wapya wanaoingia wanapopata nafasi ya kucheza kwenye michuano inakuwa ni rahisi kabisa kuweza kusomana haraka na kocha kujua strengths pamoja na weakness za wachezaji ambao wanao na kuhakikisha anawajenga na kuwaimarisha kuelekea ligi pamoja na michuano au mchezo ule wa ngao ya jamii dhidi ya Yanga. So kwangu nafikiri ni faida kubwa sana kwa sababu tarehe 24 wakiingia uwanjani moja kwa moja watakuwa tayari wako fiti. Kumbuka watacheza na Singida. Singida ni moja ya timu ambayo huwa inawapa Simba challenge sana sana. Hata kama Simba atashinda, lakini huwa anapata wakati mgumu wa kupata matokeo kwa sababu jamaa anagonga viatu sana, lakini pia huwa anakamia. Sasa ile ni kuwajenga sana Simba Sports Club. Lakini pia wanapata mtu kama Jamus ambao wamekuwa bora sana sasa hivi kwenye ligi ya South Sudan, wameonekana wako bora sana. Hao nao wataenda kuwapa challenge kweli kweli. Lakini pia wako Mogadishu, ni one of the strongest team pale Mogadishu pale Somalia. Ni timu ambayo imeanzishwa 1993 lakini wana uwekezaji mkubwa sana kwa sasa. So utaona hapo namna ambavyo Simba ataenda kuimarisha timu, ataenda kuimarisha kikosi chao na kitaenda kuwajenga kweli kweli. Kwa wale ambao wanaona labda Simba anapoteza muda, labda Simba anaenda kuumiza wachezaji, niwaambie tu Simba ana wachezaji wengi sana, wengine huwa hawapati nafasi ya kucheza, lakini pia kuna wachezaji wengi wamesajiliwa, mtu kama Ramadhan Chobwedo kwa tetesi ambazo zipo, lakini pia Kevin Nashon Naftal, hao pia wanahitaji kucheza, kocha anahitaji kuwaingiza kwenye mifumo kuwapumzisha na baadhi ya wachezaji kina Yusuf Kagoma wapumzike, lakini pia kina Nathaniel Chilambo kutoka pale Azam FC, fullback ya kulia huyo wa mpira, nao pia wanahitajika wacheze, lakini kuna wachezaji wengi ambao wanatajwa kama kina Yona Amos, goalkeeper huyo wa Pamba Jiji, wana TP Lindanda wanatajwa tajwa, lakini kina Makgalwa, huyu ni nyota kutokea pale Sekhukhune United. Huyu ni nyota ambaye kocha Steven Barker yeye ndo amemhitaji, ni bwana mdogo winga ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo Keletso Makgalwa pia huenda ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatumika kwenye hiyo michuano, lakini kadhalika pia atatumika jamaa mwingine Ibrahima Jabara ambaye huyu anatokea zake Nigeria na alikuwa anacheza pale Stellenbosch. Ni mchezaji ambaye pia amesajiliwa na Simba Sports Club kwa taarifa nilizonazo kupitia kwa Steven Barker. So huenda pia wakaenda kuonekana huko kwa ajili ya kuimarishwa, huku pia wakiwa wanaimarisha safu yao ya ushambuliaji. So utabaini hilo kwamba mnyama anafanya kila aliwezekanalo, wachezaji ambao wanapatikana mapema mapema wanaenda kuwatumia huko na kuwaonyesha kwamba sasa wameungana vipi na wachezaji wenzao. So to me nafikiri tena kwamba Simba wamechagua kitu sahihi kabisa na wameona kabisa ni muda mwafaka wa kwenda kutumia hiyo kama pre-season yao, na itakuwa ina faida kwao kwa sababu hawagharamiki chochote. Hii michuano ya CECAFA Kagame imeandaliwa na rais wa Rwanda Paul Kagame, na bila shaka kwa Simba Sports Club kwao itakuwa ni simple kabisa, hawalipi chochote, wanakula na lala bure, lakini wanaamka hapo wanacheza hiyo michuano. So kwangu ni kitu kizuri, wala haina hasara na athari yoyote kwa Simba Sports Club. Wale ambao hawajaenda wao ndio wajitathmini, kwa sababu kama hawataenda pre-season watakuwa wanafanya mazoezi ya kawaida. Mazoezi ya kawaida kupata zile partnership inakuwa ni ngumu, kwa sababu utakuwa unacheza mechi za kirafiki labda na kina Pan African, unacheza na matimu ya kawaida kawaida ambayo hayakupi ushindani, lakini unacheza na Jamus ya South Sudan, unacheza na Singida Black Stars, unacheza na Mogadishu, hao wote wanakupa game intensity, lakini mbele yao kuna kombe, so kutakuwa na ushindani wa hali ya juu. Alafu wanapokuja kwenye mechi dhidi ya watani wao Young Africans, wanakuja wakiwa na physique kweli kweli, wanakuja wakiwa na determination, wanakuja wakiwa na ile work rate kubwa sana uwanjani, na mwisho wa siku mechi inakuwa nyepesi sana kwao. Kwangu nawapa kudos sana kwa sababu wameliona hilo na wamelifanyia kazi. Wale waliokuwa wanazitoa tetesi za uongo kwamba Simba haendi, Simba anaenda, na leo ameidhinishwa na tayari kwenye draw wamepangwa. Kwa hiyo hayo mambo ya Simba kwenda kucheza Yapo hapo na mwisho wa siku itakuwa na faida kubwa sana kwao. Endelea kusubscribe. E bana, nina taarifa nyingi sana. Tetesi za usajili ziko za kutosha, habari nyingi sana zipo za kutosha. Weka karibu na channel hiyo, lakini pia muhimu ni kugusa tu alama kengele ili usio unapitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinaendelea.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.